Mimi naitwa Elbariki Andrea. Naweza kuzungumzia hili alilolitamka mtu anaojiita Askofu Monaban. Eneo hili la eka 6 liliuzwa kwa mnada na mawakala wa benki ya CRDB tarehe 2 mwezi wa 7 2021. Liliuzwa eneo hili kwa tangazo la gazeti la serikali la Habari Leo. Sawa? Na eneo hili kuanzia wakati ule Eva alilipia hela yote ambayo alinunua milioni 430 na alilipa benki. Na Monaban alikimbilia mahakamani mara kwa mara, alikwenda mahakamani na pia mahakamani aliamua yeye kuifuta kesi kwa ruling hii. Sawa, kwa kupitia Jaji Ngumbaro. Kwa hiyo mteja wetu Eva, mimi ndio msimamizi wake, alinipa kazi ya kusimamia eneo hili kupigwa ukuta. Kwa hiyo tunatoa maneno ya Monaban kusema amevamiwa na hapa ni kanisani. Hapa si kanisa. Eneo hili lina eneo la room moja ambayo tumedifanya kama store la mafundi kuweka vitu vyao na kusumenti kwa ajili ya ujenzi. Na sisi tunaendelea na ujenzi wetu pamoja. Diwani alipojaribu kutusimamisha tulikataa na tuliendelea na zoezi letu, na baadaye alikimbilia ofisi ya mkuu wa wilaya kuongea aliyoyaongea na kumwomba ofisi ya mkuu wa wilaya isimamishe, ambayo si utaratibu. Si utaratibu, maana eneo hili lilishafutwa kesi mahakamani kwa Jaji Ngumbaro na mteja wetu Gesi yeye anaendelea na uwekezaji. Na sisi hapa wako vijana wetu wataendelea kukaa hapa ambao tumeingia nao mkataba kulinda mali kwa ajili ya ujenzi uliokuwepo hapa. Mwekezaji anataka kujenga hoteli. Kwa hiyo tunaomba kumpuuzia Monaban na waandishi wake waliowaleta kuidanganya umma.
Okay, ili eneo hebu tuambie. Monaban alikuwa anahusika vipi na ile eneo lilikuwa limeuzwa kwa thamani ya shilingi ngapi? Lakini pia haya mahindi anasema kwamba yeye ndo ameotesha. Labda kuna ilikuwaje akaotesha mahindi mpaka amefikia hatua hii wakati tayari kesi yake ilikuwa imeshaisha?
Katikati hapo
Eneo hili lilikuwa ni la Monaban, na eneo hili Monaban alilikopia benki ya CRDB. Kauli mbiu ni kopa lipa na wengine wakope. Ndio.
Sasa mheshimiwa, tuelezee vizuri. Umesema mali hii ilikuwa ni ya CRDB, mali hii ni ya CRDB.
Ndio.
Monaban ni ameshindwa kulipa mkopo mpaka CRDB wakauza, ama nyie mmetoa wapi hii mali?
Mali hii ilikuwa ni ya Monaban, CRDB waliuza kwa kupitia wakala wao Cityland. Kwa hiyo waliuza kwa mnada wa hadhara na gazeti la Habari Leo linaonyesha. Kwa hiyo naamini Cityland walifuata utaratibu.
Sawa, kama eneo hili mmeuzwa, je, nyie mna title au CRDB waliwakabidhi nyie title ya kuhusiana na hilo eneo?
Eneo title yenyewe tunayo kutoka CRDB, kutoka kwa Monaban, kutoka kwa CRDB kuja kwa ndugu Eva. Ndio.
Kwa sasa hivi linasoma eneo hili ni la nani kisheria?
Eneo hili kisheria sasa hivi ni la Eva.
Na hati zinaonyesha hivyo.
Ndivyo.
Inakuwaje Monaban sasa haje tena hapa kati hati inasoma Eva na kesi ilishafutwa mahakamani? Naona hii ni kama nini?
Naona atatafuta huruma ya waandishi wa habari na kuleta taharuki kwa wananchi.
Tuliona diwani waliwapiga marufuku hapa, akasema mpaka hataki kuona mnaendelea kuvunja amani hapa, na jana kidogo tuliona mlileta gumzo we na.